Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Dstunna Media, tunakuomba uweze kubonyeza neno subscribe na kisha kubonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kuweza kupata habari mbalimbali za kimichezo kutoka katika chaneli yetu ya Dstunna Media. Habari kubwa ya kimichezo tunayopenda kusogezea mezani leo ni kuhusiana na mashindano makubwa ya Afrika ambayo yanaendelea kwa hivi sasa, AFCON, mashindano ya kombe la mataifa ya Afrika katika mwaka huu 2024 ambayo yamekuwa yakiendelea kule nchini Ivory Coast kwa timu mbalimbali kuweza kucheza na maajabu mengi ya mpira kuweza kutokea. Vilabu ambavyo havikuzaniwa kuwa vitakuwa na upinzani mkubwa ndivyo vilabu ambavyo mpaka hivi sasa vimeendelea kufanya vizuri katika michuano ya AFCON. Na habari kubwa ambayo tunakusogezea mezani leo ni kuhusiana na mchezo uliopigwa majira ya saa 11 kule Ivory Coast ambapo zilikutana timu ya Burkina Faso dhidi ya Mauritania, na nyota wa Yanga ambaye anafahamika kwa jina la Key Master au wenyewe hupenda kumuita jina lake halisi Azizi Stefan Ki aliweza kufanya maajabu mengi katika mchezo huo ambao ilipelekea timu yake ya Burkina Faso kuweza kuondoka na ushindi kunako dakika za nyongeza. Mchezo katika kipindi cha kwanza matokeo yalisalia kuwa bila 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 kufungana, na katika kipindi cha pili matokeo mpaka dakika 90 iliweza kusalia bila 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 kufungana, lakini katika dakika za nyongeza waliweza kupata mkwaju wa penalty Burkina Faso na kuweza kuscore goli au kufunga goli kupitia kwa mchezaji ambaye anafahamika kwa jina la Blenda Bertrand Traore kupitia dakika za nyongeza, dakika ya 96 ndipo Burkina Faso aliweza kuweza kupata goli hilo la pekee la uongozi na kuweza kuibuka na alama zote tatu. Lakini habari ambayo tunakuweza kusogeza mezani kuhusiana na nyota wa Young African kuweza kufanya vizuri mno kwa dakika zote ambazo aliweza kupewa na mwalimu kuaminiwa, aliweza, takwimu zake zinaonyesha katika mchezo huo aliweza kucheza dakika 86 na katika dakika hizo 86 aliweza kuwa na mpira, kugusa mpira mara 57. Pasi alizopiga Azizi Stefan Ki zilikuwa pasi 26, pasi zilizokamilika zilikuwa ni 21, huku ukiweka katika asilimia ni asilimia 81. Lakini pasi muhimu aliyopiga ni moja, cross alizopiga zilikuwa 5, na mipira mirefu aliyopiga ilikuwa 4, na dribbling alizofanya Stefan Azizi Ki zilikuwa 2, na mashuti yaliyolenga lango aliyopiga Stefan Azizi Ki yalikuwa 2, na mashuti yaliyo ambayo hayakulenga lango yalikuwa 3, na mashuti ambayo golikipa aliweza kuyapangua yalikuwa ni 2. Huyo ndiyo nyota wa Young African Stefan Azizi Ki na maajabu yake katika AFCON hii ambayo inaendelea. Na chama lake leo limeweza kuibuka na ushindi wa goli 1, huku yeye akionyesha mchango mkubwa katika kuiweza kuisaidia timu yake kuweza kuibuka na ushindi wa goli 1. Nikukumbushe tu, huyu ni Stefan Azizi Ki ndiye ambaye kinara wa magoli kunako ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, ambaye hivi sasa ana magoli 10 akifuatiwa na Jean Otos Baleke ambaye tayari Simba amekwisha kumtema, Faisal Salum akiwa na magoli 8, Max Nzengeli akiwa na magoli 7, Waziri Junior akiwa na magoli 7, Prince Dube kutokea Azam akiwa na magoli 6, Adam Adam kutokea Mashujaa akiwa na magoli 5 na Marouf Tchakei kutokea Singida Fountain Gate naye akiwa na magoli 5. Stefan Azizi Ki, Key Master kweli kweli, ndio maajabu yake ambayo anaendelea nayo katika mechi za Afrika. Nini mtazamo wako, nini maoni yako? Stefan Azizi Ki anaweza akafika wapi au akaonekana vipi katika michuano hii ya AFCON kadri mechi zao Burkina Faso zinapokuwa zikichezwa? Shuka hapo na kutoa maoni, toa maoni yako kuhusiana na performance kubwa aliyoweza kuionyesha Stefan Azizi Ki, the Key Master. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.